Bana Edo, mambo?
Bwana poa, niambie unajipya?
Young Africans, yes, nina jipya. Young Africans jana wameibuka na ushindi
Yeah.
Wako kileleni.
wa mabao 2-0, mawili kwa mtungi, mawili kwa sinia, mawili kwa yai, mawili kwa roundabout. Wamerudi tena juu kwenye kilele cha msimamo wa ligi ya NBC na kumshusha kwenye nafasi ya pili mnyama Simba. Hivi Simba afanye kitu gani Edo kutoa ubingwa wa msimu huu?
Aibe kombe.
He.
Edo, tafadhali bwana. Eh?
Yaani mimi hofu yangu Oscar iko sehemu moja.
Ndio.
Simba anaweza akashinda mechi zake zote na Yanga akashinda mechi zake zote. Hiyo hofu yangu ya kwanza. Ukisema hivyo watu wa Simba wanachukia. Lakini mbona nao nimesema wanashinda mechi zao zote.
Mm.
Hawachukii. Hiyo moja. Ya pili, Yanga tufanye ametoa sare na Azam. Sasa hapa nakuja na hofu ya goal difference. Ujue ni kubwa.
Mm.
Kwa nini isiwe Yanga afungwe na Azam?
Sasa nikisema Yanga afungwe na Azam, Simba anaweza naye aka drop point. Yaani naweka hizo possibility. Yaani kwa nini niweke possibility ya upande wa Yanga tu, nisiweke possibility kwa upande wa Simba?
Mnyama anashinda mechi zake zote mpaka mwishoni mwa season. Kwa gari lilivyowaka hachomoki mtu.
Yanga gari halijawaka.
Yanga linasuasua kama kuna mabonde mabonde yanaingia yanatoka.
Sasa linasuasua, amekaaje kule juu? Sisi mimi nahisi bingwa anaweza akapatikana katika raundi ya mwisho kabisa. Sababu hata Azam mwenyewe si unajua, yani unaweza ukaweka roho yako umeamini kwa 100% kwamba watakusaidia. Sio lazima.
Kwa hiyo Simba hapa anahitaji msaada.
Simba anahitaji msaada.
Nguvu zake peke yake hazitoshi.
Simba anahitaji msaada wa timu nyingine, ndio maana Simba anaendelea kushinda mechi zake, kitu ambacho ni kizuri. Lakini mara nyingi anaanza yeye kucheza, alafu anakuja kucheza Yanga. Kwa hiyo Simba anatumia masaa 24 kufanya maombi, alafu bado hayafanikiwi.
Kuna mtu kaniambia mchawi wa Simba ni Simba wenyewe.
Kwa nini?
Nilikuwa napiga naye story akasema Simba wamekutana na Yanga Afrika. Simba akaongoza goli 2.
Magoli mbili.
Simba akiwa anautaka ubingwa. Yaani alishindwa vipi kuhold? Yaani mtu anayeshindana naye Simba aliongoza kwa goli 2 akiwa kwenye njia kutaka ubingwa.
Akashinda. Mm.
Kwamba sikiliza, wewe na kupasua, Simba kaongoza goli 2.
Yeah.
Kuna mtu akaniambia bana, mchawi wa Simba ni Simba mwenyewe. Wewe unakubaliana naye huyu jamaa?
Ilo, kwa mechi ile ni kweli. Afadhali Yanga angeongoza goli mbili, Simba akachomoa. Tungeweza kusema kwamba bwana
Mm.
Fighting spirit, yani mnyama, yani amerudi yani.
hawa jamaa fighting spirit nini. Lakini kwa mechi ile kweli uchawi umekaa kwa wao wenyewe, kwa sababu wao waliongoza. Unajua neno hilo waliongoza ni neno zito sana, kwamba waliongoza na sio bao moja.
Na ile mechi namna hali ilivyo, kama Simba angepata alama 3 pale, sasa alikuwa anakwenda kwenye ubingwa.
Kwanza kuanzia pale unaona Simba ametoa sare yote.
Mnyama kashinda mechi zote zilizofuatia.
Na kuanzia pale Yanga amepoteza nani yote.
Sio Yanga alikuja ile ilitokea before ya Dodoma, ile ilipigwa Singida.
Ya ile nadhani ilitokea.
Gap ilikuwa ni pointi 5. Yanga alidondosha alama 3 zile.
Alidondosha kwa Dodoma.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi kusema ule ukweli, naamini Simba anaenda kutoa ubingwa wa msimu huu. Naamini Yanga anakwenda kudondosha alama 3 kwenye safari hii alionayo yani.
Au uamini kama Simba atadondosha point?
Kwa kigezo kipi?
Sasa Simba akidondosha ndio inakuwaje sasa?
Sasa kidondosha inakuwaje? Wewe hujui inakuwaje?
Okay, Yanga akidondosha na Simba akidondosha si inakuwa vile kwa mbili kwa mbili imeisha.
Sasa unachotaka ni yani,
Unaiona Yanga
Yanga
hebu
ikidondosha?
naiona Yanga
huo ni ukweli au matamanio?
Anaiona Yanga ikidondosha?
vyote vichanganye hivyo vitu vyote.
Ya,
Simba anaenda kuwa bingwa wa msimu huu.
wewe sema kitu kimoja.
Yanga
Wewe sema
anaenda kuchapika kwenye moja kati ya mechi ambazo ziko hapa mbele.
unaona yote hayo unayosema, weka neno natamani. Natamani Simba awe bingwa msimu huu. Natamani Yanga achapike.
Okay, wewe unatamani Simba awe bingwa?
Unajua
Mimi natamani yote awe bingwa.
Edo, hamna yoyote. Yaani kuna Simba, kuna Yanga kwenye mbio za ubingwa.
Kinachonipa
Na Azam ametoka kabisa kwani?
unajua mimi timu yangu Arsenal. Kwa hiyo kinachonipa hamu ya kupata subiri sasa.
kwani tunaizungumzia Arsenal?
Yaani tupate bingwa mpya nalo ni jambo linonitia hamu.
Kwa hiyo awe Simba.
Yaani unajua kuimba
Manake
Yeah.
kupokezana. Haiwezekani ukawa unaimba nyimbo zote peke yako albamu nzima kama Dr. Lemi.
Edo, yani kama mimi nataka twende pole pole. Unatamani Simba awe bingwa?
Hilo nalo natamani.
Sasa si unaona?
Hilo nalo natamani tupate bingwa mpya.
Umebana, umeachia.
Sasa anapataje?
Sasa
Yanga
Yaani mimi na wewe tukiulizana anapataje hapa?
yaani unajua tofauti kabisa na Uingereza. Yaani huko watu hawakusaidii kazi.
Eh?
Hawakusaidii kazi huko.
Wewe upambane na zigo lako yani.
Yaani hawakusaidii kazi. Fountain
Maana itakiwa jana Fountain Gate kamvuta shati Young Africans, yale mambo aliyofanya Dodoma kule.
labda Simba anashinda mechi mbili naye anavutwa shati.
Sasa Simba asivutwe.
Kwa nini asivutwe?
Kwa sababu Edo akivutwa Simba sasa ubingwa unakujaje?
Ndio huo ubingwa unaotaka. Utaenda Yanga.